Mimi naona hali yako haiko nzuri. Yaani jinsi ulikuwa haiko ndio jinsi uko. Sijui ni nini. Kutembea kwako sio vizuri. Naona mwenendo wako unabadilika. Ndio hivyo, ndio maana wakutia hapa.
Na mtanisamea tu mzee. Mtanisamea pamoja na dada. Fa nikitoka 2 jours 3 jours sionekane kwa nyumba. Kwa kifupi mtanisamea tu. Mtanisamea.
Idi,
Present.
nimeitika gisi umesema kama unaona bila, lakini mimi nakwambia hivi, sababu nimechukia kwa kutembea kwako vibaya. Ewa, mimi nitakufukuza. Nitakufukuza hapa nyumbani. Una mwenendo mubaya. Umesikia gisi nakwambia?
Nimesikia mzee, lakini naomba msamehe. Sitorudia tena. Naomba msamehe.
Umezidisha. Umezidisha sana.
Samahani mzee, sitorudilia tena. Sitorudilia tena.
Mimi nakubali msamaha. Nimekusamea. Lakini sharti yangu, ukiongeza tena nitakufukuza hapa kunyumba kwa sababu ya tabia yako mbaya kutembea ovyo.
Sawa sawa mzee, nashukuru sana. Nashukuru sana na nitajitahidi kuachana na kila kitu ambacho kilikuwa kibaya sana. Nitakuwa nafika nyumbani kila mara. Ni kila wakati nitakuwa niko hapa hapa.
Lakini kweli kaka Idi, unajivuruga sana kaka. Hivi baba kwanza ulimtoaga wapi huyu kaka Idi? Mpaka ufikie kumleta hapa, mlikutana wapi hivi?
Sio lazima baba aseme. Yeye mwenyewe atuambie kwenye anatoka.
Na ni kweli nafikiri wote mpaka sasa mjafahamu ni wapi ambako nilikotokea. Miaka 15 ambayo imepita nyuma, maisha yalikuwa ni magumu sana baada ya mama kufariki.
We.
Papa, sisi tushasikia njala.
Fyoto. Mama ni kwa wewe, ya mwe. Toka, toka, toka.
Baba, unaona bila wewe hapa teshi yaye.
Ya nini?
Wewe ndio tegemezi zetu hapa.
Amkuli hapa. Amkuli, amkuli hapa nini? Wavu zenu nyinyi. Pumbavu.
Kula kula kwa jirani, asisi tunataka kula.
Fyoto. We, takuwa we. Babu we.
Odi.
Karibu.
Mzee Ndano.
Ah.
Unaona mimi nafika njoo naingia mnyumba, toka huku kwanza.
Nani kule? Ah.
Toka huku.
Na sumbufu mweye. Ah.
Ushakia na kunywa pombe kisha unakia bila kunipa franga yangu.
Hata wewe wangu tu. Utasika.
Nipashie makuta yangu mimi niende, sifati hapa mbwembo.
Lakini wewe acha tu, wewe wangu tu. Haya. Makuta yako hii.
Nipashie. Mbona unanipashia 10,000?
Kwani wewe unaniendea ngapi?
2,000 tu.
Wewe tu. Sasa wewe fanya hivi. Hii nyingine hii nitakuja kunywa kesho.
Najua kunywa kesho.
Wewe ona wangu tu, haina shida.
Karibu mteja wangu.
Aba ndio sisi tukasumbuka njala hivi na patia pombe ngine nitaka kunywa kesho.
Ah. We. Wewe mari we.
Shika damu yako wewe mali wewe.
Maana sisi tunakala njala tu unaweka tu mtumbo.
Takula kwenye kwa jirani kule wewe pumbavu zako wewe unyama. Mimi naiweka tumboni mwangu. Sha!
Lakini kaka hivi papa yako afanya hivi akufanya sawa kabisa. Achana, yani ni pombe tu hatujali. Hajui kama kwa watoto. Kaka. Kaka mimi ndizi vitoa. Mchana iba huko mbele huko. Kaka hapo sasa wangekubana. Ah, tunaona tukange njaa tena kwa niambia bange kubana. Unajua kuna iba huko mbele tena kwa sema kaka hivi uache wizi. Acha unajua maisha ni tuko nayo ndio kaniambia sasa niache hivyo.
Sisi tungeenda kula, tungekula hata kwa jirani, tungekuwa kisawa.
Mbona la kula kwa jirani ni bajirani hatutakuwa shiba waketu tila sumu ya bure tukufe tu na tuyapenda ukufe.
Hata hivyo tu kuiba kwa kisawa kaka.
Acha yako kula tu hapo shibe tu.
Sasa niti.
Kwanza kaukia hapo tu. Naleta unakula. Huko tu hivyo kaka hivyo hivyo. Unaona hii maisha ni tuko nayo ni hata. Baba tu yako vile vile ni mlevi ajui kama kwa watoto yake. Kunywa kunywa tu mapombe tu.
Hata hivyo tungeacha, baba atakuja kupata kaka.
Umeshiba dada? Hapana. Wewe tungeacha mangali tungekula lakini acha tu tukule. Ajabu. Na gisi kwa kula kula pale kwenu naanza ishi pale kwenu. Sasa wenyewe kwanza baba yetu hatuhangaiki. Ako tu ni kwenda tu mnganda ya begana kunywa pombe anatoka. Anakuja hapo kunyumba, tuna kala tunamwambia tuuzie hata mboga. Ako tu niende kule niko ingiza mtumbo wenu ye yangu. Naona haina ngeka kala kwenu tu.
Mie sikadai nani wewe kwanza ikala pale kwetu. Pale sio kwangu. Umwe kwa ndio kwa unaongea na mama yangu na baba yangu kwanza. Ndio kesa nataka kwambia.
Mimi kwa kusharia sawa wewe rafiki yangu ndio tunaenda tumwambie lakini yeye peke kama mama kwake nifukuza.
Kwa sababu pale mimi sio nani sio kwangu. Pale mimi ni kwetu. Lakini Mungu ndio ongea kwa mama yangu, ndio kitu nataka kwambia. Mie nakubali. Ila wewe uende nani? Anaongea na mama yangu na baba yangu. Kwa sababu pale na sio kwangu, pale ni kwetu. Na mimi sina mamlaka kukupeleka.
Wewe kwanza nani anasema pale ni kwako?
Hapana. Sasa huko anasema mimi pale kwetu. Sasa dada yako atabakia nani?
Sasa hapo ndugu yangu ndio kwa gumu sasa.
Ndio tena uende nyumba mama yangu mama yangu atakacha.